Naam, karibu mtazamaji, na bado tupo sasa katika Jahara tukiangazia sasa masuala mbalimbali, na hivi sasa tutatizama basi, tutajikita zaidi katika soka, mchezo ambao unapendwa na watu takriban wengi kabisa duniani na ndio miongoni mwa mchezo ambao unaongozwa kwa kupendwa na watu wengi kabisa. Nitajadili mchezo huo hapa studio kwa kina zaidi na mtaalamu wa masuala ya michezo ambaye pia ni mpiga picha mahiri kabisa kutoka hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sio mwingine bali ni Haikal Mushi. Habari za kwako Haikal?
Ah, safi vipi?
Safi, habari za asubuhi.
Safi za kwako.
Safi kabisa. Tuangalie katika soka la Uingereza haswa. Tumeona mwisho wa juma lililopita Alhamisi alifukuzwa au alitimuliwa kocha wa Chelsea Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
Sasa Chelsea ama City wamekuwa waking'ang'ana ama kuongelea swala la Guardiola kutoka pale Bayern Munich kwenda katika ligi ile ya Uingereza. Nani mwenye nafasi ya kumchukua?
Ya, ni kweli haya matukio yameenda pamoja. Tukio la Jose Mourinho kufukuzwa kazi pale Stamford Bridge, sababu ni tukio ambalo limekuwa likisubiriwa sana kutokana na mwenendo mbovu wa timu hiyo toka msimu umeanza. Lakini pia usisahau kuna tukio ambalo lilitokea kule Munich, Germany, pale kocha Pep Guardiola alipotangaza kwamba msimu huu ukiisha anaachana na timu ile pale Bavaria, anaenda kutafuta changamoto kwingine. Sasa imekuwepo kuna hali fulani ya makocha kuzunguka zunguka, wanaita merry go round ya makocha pale barani Ulaya, sababu Pellegrini naye Manchester City pamoja na kwamba wanafanya vizuri, lakini bado wale wamiliki ile timu wameonyeshwa hawajaridhishwa sana na kile kiwango chake. Old Trafford napo maisha si mazuri kwa Van Gaal, ameonekana kwamba performance ya wachezaji wake sio nzuri, timu haifungi magoli. Stamford Bridge ndio kimetokea hicho. Kwa hiyo sasa watu wanajiuliza msimu ujao kwenye zile dugout za makocha pale Old Trafford atakaa nani, Stamford Bridge atakaa nani, Etihad Stadium atakaa nani?
Atakaa nani?
Ya, kwa hiyo pamekuwa kidogo kuna utata kidogo kuhusu hiyo ya.
Mshike mshike. Tumeshuhudia miezi 7 iliyopita Chelsea wamechukua ubingwa wa ligi ya Uingereza, si ndio? Na sasa Mourinho ameondoka. Unafikiri ni kocha gani anahitajika Chelsea au karibu ya kocha gani ambaye anahitajika pale kuweza kuitoa ile timu ilipo na kuifikisha labda kwenye zile nafasi nne za juu ama kuchukua ubingwa?
Ukiangalia timu kama Chelsea, kitu ambacho mimi nilikuwa naona kina ni tatizo sio kocha wala sio wachezaji, ni ile connection kati ya kocha na wachezaji. Kuna kipindi mpaka Mourinho alisema kwamba baada ya kufungwa na Leicester City, alisema kwamba mimi nahisi kazi yangu inasalitiwa, sababu tumetumia siku nzima tuki practice na mabeki na viungo wakabaji jinsi ya kumzuia Mahrez na Vardy wasifunge magoli, lakini hao hao ndo wamefunga. Na kama ukiangalia baada ya lile goli la kwanza lilofunga Vardy, Diego Costa alionekana akiwalaumu mabeki wake, kitu ambacho huwa kinatokea kwa nadra sana kuona wachezaji professional wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe uwanjani.
Right.
Lakini anaambia vipi nyie, mbona mmelala? Inakuwaje? Mpaka Mourinho akasema kwamba I think my work is being betrayed. Kwa hiyo sasa kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo anatakiwa kocha ambaye ataweza kuingia kwenye mioyo ya wachezaji, aweze kuwafanya wachezaji wapigane kwa ajili yake. Umeona, sababu katika mpira wa kisasa ulivyokuja siku hizi ni kwamba mchezaji yule ana mkataba wa mabilioni ya pesa, mchezaji yule ni milionea. Umeona? Kwa hiyo kocha wewe kumfanya kwamba yule mchezaji apigane kwa ajili yako ni kitu kigumu sana. Kitu ambacho alikuwa anakimudu Sir Alex Ferguson, kwamba unaweza kushangaa anaweza akacheza na timu ya wachezaji wa kawaida sana, akina John O'Shea, akina Wes Brown, umeona?
Na wanashinda.
Lakini wanashinda sababu wanapigana kwa ajili ya kocha wao, wanapambana mpaka mwisho ili kuhakikisha kwamba tunafikia ule nani. Lakini unapokuwa na wachezaji ambao wameshakuwa na ego, wanaita ego, yani kule kujiona kwamba ni vipi wewe ukija na sera zako, kama wasipozipenda sera zako panatokea na nini. Kwa hiyo unakuta hali kama hiyo. Kocha si anatakiwa kocha ambaye ataweza kuingia kwenye mioyo ya wachezaji, atawafanya wawe na ari, wajitume zaidi. Na nahisi ndio kitu ambacho kinatokea Old Trafford. Sababu Old Trafford wenyewe unaangalia sometimes unaona kwamba wachezaji vipi. Umeona, ndio kuna Fabregas, nimeona kwenye Mwananchi leo ameandika Fabregas amekimbia kotini. Sababu kuna mchambuzi mmoja alisema kwamba Fabregas na Costa ndio wanaongoza mgomo baridi ya kuwafanya wale wachezaji wale wasicheze chini ya kiwango ili Mourinho aondoke. Jambo ambalo hata jana nani amesema hivyo, Alan Shearer. Amesema kwamba kumbe kwamba Alan Shearer ni mchezaji anaheshimiwa sana pale Uingereza. Amecheza ligi ya Uingereza kwa muda mrefu.
Na kwa mafanikio pia.
Ndio mtu anaongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye ligi kuu ya Uingereza. Amesema kwamba anaamini Manchester kuna mgomo baridi vile vile. Kwa hiyo sasa situation kama hiyo inabidi kocha ambaye atakuja pale uweze kuwafanya wachezaji wacheze kwa kujitoa.
Sana.
Labda tubakie kwenye mgomo baridi hapo kabla sijaenda sehemu nyingine. Nini hasa kinafanya wachezaji wanakuwa mgomo baridi?
Kuna vitu vingi,